Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, tabia za binadamu zinazoathiri maisha yetu ya kila siku bila sisi wenyewe kugundua au wewe mwenyewe kugundua. Watu wengi hawajui kuwa sehemu kubwa ya maisha yao yameendeshwa na tabia za ndogo ndogo za kisaikolojia ambazo hujijenga taratibu kichwani mwao. Tabia hizo huathiri maeneo mengi unavyofikiria, maamuzi unayoyafanya na hata uhusiano wako wa watu upoje. Leo nitakufundisha baadhi tu ya mambo, tabia chache za kisaikolojia zinazopaswa kuzijua wewe. Kwanza ni tabia ya kujilinganisha, comparison traps. Kujilinganisha na wengine kunaharibu hali yako ya kiakili, unaanza kuona kama maisha yako hayaendi sawasawa. Kumbe kila mtu ana wakati wake. Jifunze kufocus na safari yako. Pili ni hofu kujishindwa, fear of failure. Watu wengi hawachukii au hawachukui hatua kwa sababu wana hofu wakijaribu watafeli. Saikolojia ya mafanikio inasema kushindwa ni sehemu ya mchakato wa mafanikio. Jambo la tatu ni tabia ya kuahirisha mambo. Unasema nitafanya kesho, kesho inakuwa wiki, mwezi hadi mwaka. Saikolojia inaonyesha kuathiri ni matokeo ya hofu, msongo au kutojiamini. Jambo la nne, mzunguko wa mawazo mabaya, negative thoughts loops. Ukianza kwanza kabisa vibaya kuhusu maisha yako, akili hujenga picha mbaya zaidi. Suluhisho: jizoeshe kushukuru hata kwa vitu vidogo vidogo na kutengeneza mtazamo chanya, positive mindset. Jambo la tano ni tabia ya kutafuta kukubalika. Kujifanya unakubaliana na kila mtu ili ukubalike kwao kunachosha kiakili. Saikolojia ya utu inaeleza kuwa mtu anayeishi kwa ridhaa ya wengine hupoteza utambulisho wake. Na kwa kumalizia, niseme tu kuwa ukianza kufahamu saikolojia yako utadhibiti maisha yako vizuri zaidi. Akili ni mtaji, ikitumika vibaya huweza kukuangusha, lakini ukielekezwa vizuri huweza kukuinua na kukujenga katika misingi iliyo imara. Hii ni tabia ambazo usipozifuata basi wewe zitakuathiri. Tabia za binadamu zinazoathiri maisha yako bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo jikubali wewe kama wewe kwanza. Usiishi katika maisha ya kutegemea mwingine ili awe kama wewe au wewe uwe kama yeye. Hivi ni vitu vibaya ambavyo vinaathiri maisha yetu mara nyingi sana. Tunashindwa kuelewa na kutambua hilo. Sisi ni binadamu na tunatakiwa tujikubali sisi kama sisi. Tusichukue muda wa kusema kwamba mimi mbona sipo kama mtu fulani, mbona mtu fulani yuko hivi, mtu fulani yuko vile. Je, unajua kwamba yeye amejikubali nafsini mwake na anaishi yeye kama yeye, si kukopi maisha ya mtu mwingine.